Creator of heaven and earth,
Ambaye kwa wingi wa baraka zake
for his mercies,
imempendeza leo tubarikiwe kuwepo hapa.
it has pleased him that we should be here being blessed.
Ninashukuru kwa ajili ya waimbaji ambao wamekuwa wakihudumu pamoja nasi asubuhi ya leo.
I thank the singer who has been singing since morning.
Naamini tumedumu kubarikiwa na nyimbo hizo tamu ambazo zinatuleta karibu na msalaba wa Kristo.
I think we have been blessing through those songs, and they have drawn us close to the cross.
Na tunapenda kumshukuru Mungu pia
Also like to thank God
ambaye alitupatia juma hili jema la uchapishaji,
for giving us this wonderful publishing week,
akikusudia tupate jambo moja ambalo linaweza likawa msaada katika maisha yetu.
intending to get something that will be of great importance in our life.
Na tunashukuru kwamba katika union yote hii ya kusini mwa Tanzania
We thank that through our Southern Union,
juma hili limekuwa likiendelea na limekuwa mbaraka kwa watu wengi.
that this week has been taking place, that taking shape in different places.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu pia
And also we thank God for our church,
ambalo liliandaa mpango mzuri wa kutufanya tushiriki katika mbaraka huu.
for planning the way how we could take part in this blessing.
Wale ambao tulishiriki matawini,
Those who have taken part in our branches,
lakini wale ambao tulishiriki pamoja kwa Zoom,
and the other that have taken part through Zoom.
tunamshukuru Mungu kwamba hata leo yeye ni Ebeneza.
We thank God that even today He is Ebenezer.
Ninajua ni wengi ambao hatukuwa pamoja katika siku hizi zote,
I'm sure there are a lot of people who were not with us throughout the week,
lakini hujaachwa nyuma.
but you are not left behind.
Somo letu la leo lina kichwa kinachosema
Our sermon today is titled,
Nuru Safarini.
The Light in the Journey.
Nuru Safarini.
The Light in the Journey
Na hatujayatoa popote, tumeyatoa katika kitabu chetu ambacho tulikuwa tukiendelea nacho kinachoitwa Nuru Safarini.
has been drawn not elsewhere but in the book titled Light in the Journey.
Na tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku ya kwanza ya Sabato iliyopita tulipokuwa tukianza juma hili,
We thank God from the first day, the last Sabbath,
aliweza kutufunulia ukurasa wa kwanza juu ya hii nuru katika safari,
He revealed us the first chapter that this light in the journey,
akituonyesha kwamba tupo katika zama za mwisho,
showing that we are in the time of the end of the time,
tukitazama ya dalili zote zikiwa zinatimia.
beholding all signs which are coming true.
Na akatuambia tunapaswa kuwa macho,
And he said that we have to be very careful,
kwa sababu kila ambacho Kristo aliweza kukisema kinatimia sasa.
because everything that God has put first is becoming true today.
Lakini hatutaweza kuyajua hayo yote ni mpaka pale tutakapozama kwenye maandiko.
We not know all those without going into readings.
Hatutaweza kuyaona hayo yote kama yanatimia kwa utabiri wa Yesu Kristo na manabii wake kama hatutasoma.
We won't see them be fulfilled from the prophets of the prophet if we don't read from the readings.
Kwa hiyo jambo la kwanza, ili tuweze kutambua nyakati, ni lazima tuingie ndani tukasome.
The first thing, if you want to know the time, we must go down and read.
Lakini pia tukaenda mbele zaidi.
But we go further.
Somo la pili lililotuelekeza kujiandaa kukutana na Kristo.
The second lesson drew us to prepare to meet the Christ.
Baada ya kutambua nyakati tulizopo
After knowing the time that we are in,
na tukijua tuko safarini, na safari yetu haihitaji magari ya dunia.
and knowing that we are in the journey, and the journey needs no cars of the earth.
Safari hii inahitaji mafuta ya kiroho.
This journey needs the fuel of the spiritual fuel.
Tunapaswa kujiandaa na ujio wa Yesu Kristo.
We need to prepare ourselves for the coming of Christ.
Na tunapokuwa tukijiandaa, ikatupeleka somo la tatu
As we are preparing, it took us to the second chapter, which says
ambalo lilikuwa linasema Mungu anayo kazi kwako ya kufanya,
that the Lord has something, a special task in you to do.
kwamba unapojiandaa na ujio wa Yesu Kristo,
That when you prepare for the coming of Christ,
iko kazi ambayo Bwana amekupatia uifanye katika dunia hii.
there is a work that God has given you to fulfill in the earth.
Na baadaye tukaenda mbele zaidi
We went further.
Kwenda kutambua basi ni kazi gani hiyo.
To know what kind of job is that.
Na tukaona kumbe si kazi tu, Bwana ndiye anayetupatia kazi.
It's not just a normal work, but it's the Lord who gives us the task to do.
Na ana swali analotuuliza kila siku
And there's a question that is posing to us each and every day.
kwamba nani atakayekwenda kwa niaba yetu?
That who shall go for our sake?
Tunajua hakika kazi ya Mungu ilipaswa ifanywe na Mungu mwenyewe,
Because we know that God's work was to be done by God himself.
lakini ametushirikisha.
But he has involved us.
Lakini anatuuliza swali hili,
And he's asking this question.
ni mtume nani basi?
Whom shall I send then?
Nani ambaye yuko tayari kwenda?
Who is ready to go?
Lakini tukapata jibu kwamba kwa wale ambao watakuwa na ujasiri,
We get the answer, those who are courageous.
wale ambao watasoma neno la Mungu kwa ujasiri,
Those who read the word of God with courage.
wakawa watu wa maombi,
And to be people of prayers
ndio hao pekee
are the only people
watakaosimama na kusema, mimi hapa, nitume mimi.
who will stand and say, here I am, send me, O Lord.
Kama hatutafika katika vilele hivyo, hatutakuwa na ujasiri wowote wa kumwambia Mungu wa mbinguni anayetutuma kwamba mimi hapa, nitume mimi.
If you won't reach to that climax, we won't be confident of telling God who is sending us that here I am, send me, dear Lord.
Hatutamwachia Pastor Metusela Masunga,
We won't leave for Pastor Metusela alone.
hatutawachia wakurugenzi wa conference na union,
We won't leave for the directors of Conference and Union.
hatutawachia wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa,
We won't leave this for the church leaders and administration.
lakini tutasimama sisi wenyewe na kusema, kwa kuwa Bwana ameuliza ni mtume nani?
But we shall stand alone because God has asked, whom shall I send?
Sitasema mtume Pastor Metusela Masunga, sitasema mtume Maki Marekana.
I won't say send Pastor Metusela. I won't say send Pastor Mark Malekana.
Nitasimama na kusema, kwa kuwa umenipa nafasi, neno lako ninalo na ninakuomba, mimi hapa, nitume mimi.
I will stand and say, because you've given me the opportunity that I have your word, and I ask from you, here I am, send me, send me.
Tutasimama na ujasiri huo.
We shall stand with full courage.
Lakini tukajua sasa, tukaenda mbele zaidi baada ya kutambua Bwana anatuuliza.
But we went further, but after knowing that God is requesting something from us,
Tukasema tutakwenda na nini basi?
I said, what shall we go with?
Nini ambacho sisi tunacho cha kwenda nacho?
What do we have to go with?
Tukawa na somo ambalo linasema vitabu na magazeti ya kanisa hili.
We had a lesson which said that books and publications of this and publication of this church,
Unapokubaliana na ujumbe wa Kristo
that when you accept with the God message
na ukaingia katika kanisa la Bwana,
and you enter into the church of God,
wewe umemkubali Kristo.
you have accepted Christ.
Na unapomkubali Kristo
And after accepting Christ,
ambaye amejifunua kupitia vitabu na Biblia pekee,
who has revealed himself through Bible and other readings,
utasimama kwa ujasiri na kuvibeba vitabu kuvipeleka.
you carry those books and take it to people.
Na tukaangalia namna ambavyo tunaweza kuvipeleka vitabu vyetu.
And we saw the way how we can take those books.
Yuko mmoja anasema huenda basi wale wabeba mabegi wa injilisti ndio wapeleke.
There's someone saying maybe those evangelists are the one to take them to the world.
Na yuko mwingine anasema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
And another person saying, no, I cannot do that.
Utakaposimama na kuwa na mtazamo huo,
If you have such kind of perspective,
unamkataa Kristo moja kwa moja.
you are rejecting Christ totally in your life.
Unakataa ule wito anaokuita, nasema ni mtume nani?
You reject the call which say, whom shall I send?
Unamwambia Bwana, siko tayari kupeleka
And you say, I'm not ready to take your word.
vitabu hivyo ambavyo vimekuja.
The word which has been brought,
Acha hao wanaojiita wainjilisti wapeleke,
we leave those for those who call themselves evangelists.
si mimi ninayeweza kupeleka.
I'm not able to take them.
Lakini utakapokubali kwa mchango wako, kwa muda wako, utakuwa umekubali kumbeba Kristo na kumpeleka kwa watu wengine.
But when you accept for your contribution, for your time, you would have accepted Christ to carry Christ and take to the other people.
Kwa hiyo vitabu vyetu
So our books,
vimebeba jumbe zinazotutofautisha na watu wengine.
God's message will distinguish us from the rest.
Tuliweza kufasiri kitabu cha Ufunuo na Danieli.
We translated the book of Revelation and Daniel,
na tukaelewa vitabu vingine vya unabii
and other books of prophecy.
ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu wengine wanashindwa kuvifasiri.
In one way or another, some people fail to comprehend.
Lakini kanisa hili kupitia wajumbe wake akiwemo mjumbe wa Mungu Ellen G. White
But through servants in this church,
tumeweza kuelewa.
we have comprehended.
Kama wewe uliposoma Biblia yako hukuelewa,
As how you read your Bible and fail to understand,
lakini ukaja kuelewa baadaye,
but later on you come to understand.
baada ya kupata fasiri mbalimbali.
After getting different translation,
Yuko mmoja pia anasoma haelewi.
there's someone else who tries to read and fail to understand.
Anahitaji tu wewe uchukue hicho kitabu umpelekee akasome,
Needs you to take the book and take to him or her.
na bila shaka ataelewa.
And with no doubt, he will get to understand it.
Hata sita sita katika njia mbili tena.
And won't be in doubt in which way to take between two ways.
Tunajua Biblia inajieleza,
We know the Bible reveals himself,
lakini yako mambo ambayo tutapaswa kwenda zaidi ili tuweze kuelewa zaidi.
but the other thing that we need to go further in understanding them.
Haihitaji uende chuoni ukasome theolojia.
It needs you not to go to the college, university and take theology.
Inahitaji ni wewe tu na theolojia yako nyumbani.
It needs just you alone and your theology at home.
Kitabu chako ni ndio theolojia yako.
Your book is your theology.
Na kupitia hapo utakuwa umefanya na umeshiriki kazi ya utume.
And from that point, you take part in the work of preaching the word.
Na tulipoliangalia hilo,
And after having a look on it,
likatupeleka kuwa na somo linalosema
it takes us to have a sermon which says,
uchaguzi wa mambo ya kusoma. Lilitupelekea hapo ya kuchagua mambo ya kusoma.
choosing what to read, selecting what to read.
Ninamfurahia Bwana kwamba ninazungumza na watu wa namna mbalimbali,
So I'm happy that I'm speaking to different kind of people.
na watu ambao wamesoma wana PhD zao,
People who are educated with their PhDs.
wengine ni maprofesa, wengine wana pursue degree ya kwanza,
Others are professors. Others are pursuing first degree.
wengine wana masters.
Others have masters.
Na ninaelewa kwamba wote hao wamefika hapo ni kwa sababu walichagua mambo mazuri ya kusoma.
I understand that they've reached the point where they are because they chose good thing to study.
Yule aliyechagua kada ya engineering,
Those who are in the field of engineering, whether it's mechanical or civil, au mazingira,
whether ni mechanical ama ni civil ama ni environmental ama vyote hivyo alichagua na akafika hapo ni kwa sababu alichagua vitu vinavyofuatana na kile anachosoma.
so he chose what he wants.
Yule ambaye ni mwalimu alifika hapo sio kwa bahati mbaya.
That who is a teacher, he reached that point, not by mistake.
Alikaa chini akaona vitu ambavyo vinafaa yeye kumfikisha sehemu anayohitaji.
He sat down and decided what important thing to take him to the place where he wants to be.
Je, si zaidi katika mambo ya kiroho
It's not more than that in spiritual matters.
kwamba tunapaswa tuwe na uchaguzi bora katika vile tunavyosoma?
That we need to make wise decision what we read.
Leo hii tumekuwa na chaguzi mbalimbali.
So today we have different kind of selection.
Vijana wanasoma stori nyingi,
Youth are reading different kind of stories, magazine.
magazeti imetufanya hata tumekuwa mashabiki wa watu mbalimbali.
They made us to be the followers of different people.
Huyu anazungumzia timu fulani,
The one is speaking of one team.
huyu anazungumzia msanii fulani,
The one is speaking of one artist.
huyu anazungumzia tajiri fulani maeneo fulani,
One is speaking of a certain rich man somewhere.
na ameweza kuyapata hayo kupitia kile alichokisikia na kukisoma.
And they got to know those from what he read,
Akiliona tangazo linalohusu kitu anachokipenda,
seeing the advertisement of what he likes,
anafuatilia kwa makini ajue hivi huyu Messi alifanyaje pale hadi akafunga goli.
following it, keen to know how it happened for Messi to score that goal.
Kwa hiyo amechagua kuyasoma hayo katika maisha haya.
So he chose to read about those in his life or her life.
Swali la kujiuliza ni hili: je, unachokisoma ni kwa ajili ya umilele
The question to ask yourself is, so what you're reading is for eternal?
ama unasoma kwa ajili ya kujifurahisha kwa kitambo tu?
Or you just read to make for leisure.
Huenda unasoma habari za watakaokufa kesho,
So just read maybe the story of those who are to die,
ama unasoma habari za ambao tayari wamekwisha kufa.
or reading the story of those who are dead already.
Lakini iko habari moja ninayokupendekezea,
But there's one new I want to give to you.
habari ya yule aliyekufa na kufufuka,
It's the story of the person who died and resurrected,
yeye ambaye atakuja tena, yeye ambaye ataishi milele.
who will come again, who will live eternal.
Ndio habari pekee ambayo unaweza ukaisoma maishani,
It's a story that you can read in your life.
na ni kwa namna hiyo pekee unaweza ukaongeza maarifa yako, unaweza ukaongeza akili yako.
In that way alone, you can add more knowledge in your life. You can add a mind in your life.
Ni kwa namna ya kusoma neno la Mungu,
It's through reading the Word of God.
ni kwa namna hiyo pekee unaweza kushinda majaribu ya mwovu.
It's just the only way you can conquer devil's temptation.
Kwa hiyo huenda umesoma stori za mahaba muda mrefu
Maybe you have read about romantic stories
na hata ukavutiwa kuingia kwenye pornografia.
and entered yourself into pornography.
Huenda umesoma stori ambazo ni za kubuni
Maybe you have read about a fiction story,
zikakufanya ukaanza kuota ndoto za ajabu maishani mwako.
make you to dream strange dreamings.
Huenda umekuwa ukitazama vitu vya ajabu
Maybe you have been watching things which are strange.
ambavyo hata sasa vimekufanya umekuwa chronic na mambo hayo.
Even now, it has made you to be so good in those matters.
Kila ukijaribu kutoka huwezi.
When you try to get out of it, you cannot.
Unaona hakika huwezi kutoka katika mtego huo.
Think that you cannot get yourself out of the trap.
Ni kwa sababu umezoea kusoma na kusikiliza hayo,
That's just because you have been reading and listening to them.
na umetumia muda wako mwingi kuyafuatilia.
And you've spent your time following, making follow up on them.
Bwana anayo habari njema kwako leo.
God has good news for you today.
Kuanzia leo na kuendelea, chagua kusoma jambo moja, habari ya Kristo pekee, ambaye ndiye atakayekutoa katika mitego yote uliyojipeleka.
From today and onward, choose what to read. And that is the story of Christ. Is the one who will take out from the tribe that you are in.
Huenda umefikia hatua umeanza kujiuza,
Maybe you have reached the point of selling your body.
umefikia hatua una wanaume wengi,
Reaching the point you have many men.
kila siku unaongeza binti katika maisha yako.
Every day you add a lady in your life.
Ni kwa sababu umesikia maneno kwa jirani,
It's because you have read about some words from your neighbor.
umepata ushawishi kwa kile unachokisoma.
You have been influenced in what you read.
Bwana anakuambia jioni ya mchana, asubuhi ya leo,
Jesus is telling you this afternoon,
acha kile ulichokuwa unakisoma,
stop reading what you've been reading.
anza kusoma habari za Kristo.
Start reading about Jesus.
Hizo pekee zitakuondoa katika huo mtego uliojipeleka.
That's the only way will take you out from the trap that you are into.
Wewe unajua unachokisoma.
You know what you read?
Ukiingia Instagram, nini ambacho unakifuatilia?
When you log into Instagram, what are you making follow-up of?
Ukiingia Facebook, zile story ambazo unaziona pale,
In Facebook, the story which you see,
vile unavyoviangalia unapokuwa peke yako katika chumba chako,
those what you look on when you're alone,
yeye aonaye sirini amekuona.
the one who looks in secret has seen you.
Hatamani uendelee na hiyo tabia.
You know, he doesn't want you to proceed without character.
Anakuambia mchana huu leo,
And this afternoon he tells you,
chagua kitu kizuri cha kusoma.
choose something good to read.
Vile ambavyo tumewafundisha watoto wetu kutazama katuni,
The way how we have taught our kids to watch cartoons.
hata wamefikia hatua baadaye wanaelekea na wao kuwa katuni.
And reaching the point even them said they are changing to be cartoons.
Bwana asema nasi asubuhi hii,
God says this morning,
wafundishe watoto wako vitu vya kuangalia na kusoma.
teach your kids what to look and what to read.
Kipo kizazi kinachokuja cha katuni
There is a generation coming, a generation of cartoons,
ambacho hakitakuwa na neno la Mungu ndani yake.
which will have no word of God in it.
Kitakuwa ni kizazi ambacho kimepotoka kuliko kizazi ulicho nacho leo.
And to be the wicked generation than this which we have today.
Ni nini ambacho unakipandikiza kwa watoto?
What are you planting in your kids?
Je, umewapatia zile stori ili wasome tu ili wajifurahishe katika maisha haya,
So you just give them story to read and make happy.
ama umewafanya wasome kwa ajili ya umilele wao?
Or you just give them to read for the eternal life.
Mtoto asiye na kitu ndani ya akili yake,
A child who is empty in his mind.
umemjaza vitu vya ajabu,
You've just feed him with bad things.
halafu baadaye unaanza kulalamika hawa watoto hawasikii,
And at the end you come to start to complain that this kid, they don't listen.
baada ya wao kwanza kuishi maisha ya kizombi.
After start living zombies life.
Huenda wanaishi maisha ya movie.
They live the life of movies.
Wanaishi kwa hayo maisha, ndio maisha yao uliowafundisha, hawana kingine.
That's the kind of life that we told them, not the other life.
Mlee mtoto katika njia impasayo,
Just raise your kids in the right way.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
He will never depart from it, even if he is older.
Wale ambao walibarikiwa kuzaliwa katika familia za Waadventista wa Sabato,
Those who are like to be born in Adventist families,
yako mafungu walifundishwa na wazazi wao.
there are some verses which were taught by their parents.
Mimi nikiwa mmoja wao, hayajatoka.
I'm one among them. They have never departed from me.
Ninaweza nikayanukuu na kuyanukuu na kuyanukuu.
I can just call, call, and call them
Ni kwa sababu walinikalisha chini, hawakunielekeza katika hayo.
because they took me down and teach me about them.
Yakija nimeyatafuta.
When they come, it's because just I found bad thing myself.
Lakini walinielekeza kusoma Biblia.
But they told me how to read the Bible.
Niliweza kukariri vesi za Biblia nyingi.
I claimed the many verses in the Bible.
Ni kwa sababu walitumia muda wao kuweka kitu ambacho kitakuwa chema maishani mwangu.
That is because they used the time to plant something good in me.
Hakuna upendo ulio mkuu kuliko huu
There is no such amazing love than this,
utakaoonyesha kwa mtoto wako
which you can show to your kids
unapomwelekeza kwa Kristo.
when you direct him or her to Christ.
Hakuna upendo, hata umpatie zawadi kubwa kiasi gani, umfanyie birthday kubwa,
There is no such great love like that. Even if you give a big reward, even if you make for him or her a big birthday party,
kama kichwani mwake hana Bwana, hilo ni toroli tu lisilo na kazi.
if he or she does have God in mind, it's just a wheelbarrow.
Kwa hiyo ewe mzazi
Dear parent and future parents,
na mzazi ujaye, mchagulie mtoto wako kitu chema cha kusoma,
select something good for your kids to read.
hata kiacha.
He will never depart from it.
Kama atakengeuka,
If we'll turn from it,
ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, si kwa ajili yako,
it be just because he had decided to depart from it, not you.
na hukumu yake itakuwa juu yake yeye mwenyewe.
And his judgment will be upon himself or herself alone.
Lakini tunawaona wazazi wengi Bwana anapokuja
But we see many parents, when Jesus comes,
wanapohukumiwa kwa sababu ya kutowatunza vizuri watoto.
are being judged because of not taking good care of their kids.
Hilo lilikuwa somo la juma zima.
That was the sermon throughout the week.
Tufumbe macho yetu tuombe.
Let us pray.
Baba mtakatifu wa mbinguni,
Our Holy Father in heaven,
asante kwa ajili ya mchana wa leo.
thank you for this afternoon.
Umetupitisha katika masomo ya juma zima.
You have given a summary of the lesson.
Tunakuomba sasa utufundishe kwa huu muda mfupi uliotupatia,
We ask you to teach us. For this short time that you have given to us,
tukaione nuru katika safari yetu.
let us see the light in the journey.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema.
We thank because you are so